Ndo bado tupo Januari ya mwaka huu wa 2025, ila tayari kuna mlolongo wa matukio mengi sana yametokea tayari, na miongoni mwa matukio ambayo yamejaribu kuteka hisia za watu wengi ni tukio hili hapa, tukio lililotokea ambalo bado pia liko linaendelea ndani ya nchi ya Kongo. Issue ni kuhusiana na vijana karibia 120 ambao wamehukumiwa hukumu ya kifo, na wengi tumeshuhudia tayari video zao wakiwa tayari wameshauawa. Ingawa katika hicho kisa watu wako wanachanganya matukio. Kwa nini? Wanachanganya kisa cha huyu jamaa na stories za hawa vijana. Kuna visa viwili ambavyo vimeingia katika mkumbo mmoja na visa vyenyewe ni hivi hapa. Kisa cha kwanza ni cha hawa vijana ambao tayari wameshauawa, vijana kama 120, 100 na kidogo hivi. Hawa vijana ni kikundi cha wahuni fulani ambao kwa lugha nyingine tunaweza kuwatambua kama panyarodi ambao walikuwa wakisumbua Tanzania kwa kipindi fulani. So ni kikundi fulani cha vijana wa sijui kama wao ndo wanajiita ama wao wameitwa, wanaitwa Bakuluna kama sikosei. So hichi kikundi cha vijana ni vijana ambao sijui labda kama wamekosa ajira au wao wameona hiyo ndiyo njia nyepesi ya wao kujiajiri kwa kuingia mtaani, kuvamia nyumba za watu, kukaba watu, kuiba, kubaka wanawake na matukio mengi sana ya ajabu ajabu hawa vijana wamekuwa wakiyafanya kwa muda mrefu. So tuelewe, kutokana na mitazamo ya watu, baadhi ya watu wamekuwa wakilaumu serikali ya Kongo kwa kuchukua hatua ya kuangamiza nguvu kazi ya taifa. Ukiangalia ni idadi kubwa sana, vijana 120 ambao wakisema wawezeshwe kwa namna moja au nyingine wanaweza kuleta mchango chanya kwenye nchi. Ila sikubaliani na hukumu ya mauaji, ila pia maamuzi magumu yaliyochukuliwa kwa namna moja au nyingine hatuwezi tukayakataa, kwa sababu kuna mida unapaswa kuchukua maamuzi magumu kwa faida ya wengi. Tuangalie nchi ya Kongo. Kongo ni nchi ambayo kwa sasa ipo katika mabadiliko, yani wanajaribu kuiweka nchi katika hali ya amani ili wafanye harakati za ukuaji wa uchumi, kwa sababu huwezi kukuza nchi kiuchumi kama nchi bado ipo katika machafuko. So wanajaribu kuhakikisha wanatengeneza mazingira yatakayoipa nchi amani ili wafanyeje, waingie katika hatua za kukuza uchumi wa nchi. Sasa kama wanataka wafanye hivyo, miongoni mwa vitu vya muhimu vya kufanya ni kuhakikisha pia wana maintain amani ya nchi, na amani ya nchi ni kwa kuanza kuyashinda makundi madogo madogo. Cause haya makundi madogo madogo ya vijana tu wahuni wahuni ndiyo ambayo ni rahisi hao vijana pia kushawishika kuingia kwenye makundi makubwa ya waasi na baadaye kuja kuigeuka nchi yao na kuanza kushambulia, kitu ambacho sio kizuri. So kwa upande wangu ni maamuzi magumu yaliyochukuliwa, ila naungana nayo kwa sababu kama vijana tunapaswa kuwa miongoni mwa, yani tunapaswa kuwa mstari wa mbele katika ujenzi wa taifa na sio kubomoa taifa, haijalishi unapitia hali gani ya kiuchumi. Kufanya mambo ya kihuni kwa kigezo kwamba ni matatizo, njaa au shida, yani I make sense, haingii kichwani, kwa sababu kuna watu wanapitia matatizo zaidi yako na hawajaingia barabarani kufanya upumbavu unaofanya. So kwa maamuzi magumu waliochukua nahisi ni sahihi, kwa sababu ule ni mfano kwa hawa wengine ambao labda walikuwa na akili kama zao, au labda kwa namna moja au nyingine labda na wenyewe walikuwa wanashawishika. So wakiona maamuzi kama hayo, naamini itawapa ile onyo ya wao kutokujaribu. Kisa cha pili ambacho pia nacho watu wako wanajaribu kuzichanga katika hizi story ni kuhusiana na huyu jamaa. Huyu bwana anaitwa Marcel Malanga, kama nitakuwa sijakosea kutaja jina lake. Anaitwa Marcel Malanga. Ni miongoni mwa hawa wa, kama sijakosea, ni miongoni mwa hawa wakimbizi, I mean hawa wakongomani ambao wamekuwa wakipelekwa nchi za Ulaya, Marekani na sehemu zingine kama kupewa hifadhi. So amekuwa Marekani kwa muda mrefu, yani in short ameishi kama kazaliwa huko, labda itakuwa babake ndo alienda au vipi, ila ni Marekani in short. Sasa kwa sababu wana asili ya Kongo, ndiko walikotoka, baba yake alikuwa bado ana connection na ana baadhi ya mambo yake ambayo alikuwa akiyafanya ndani ya nchi ya Kongo.
So sijui ni ushawishi wa aina gani ambao baba yake aliupata, kama ni wazo lake ama vipi, la akaja na wazo la kwenda kufanya mapinduzi ndani ya nchi ya Kongo. Akamuita kijana wake kutoka Marekani aje washirikiane kufanyeje, kufanya mambo yao, ambapo tukio ni la muda kidogo limefanyika toka 2024. Na yule kijana kutoka kwake Marekani kuja, hakuja peke yake, akaja na wazungu wao wawili wa Marekani wawili ambao nahisi ni rafiki zake, akaja nao wapi? Kongo, ambapo wakashirikiana katika harakati zao za kwenda kufanya mapinduzi, wakakusanya na vijana wengine wawili watatu. Kama mzee labda alimshawishi kijana kwamba labda nikichukua madaraka tayari na wewe itakuwa hivi na hivi, na unajua Kongo ina mali sio na hivi, sijui, ila ni nguvu ya ushawishi ya mzee ndio ilomtoa kijana. Alikuwa na maisha yake safi na anaendeleza mapambano yake kama kawaida, kama kijana bora kabisa ambaye asiyekuwa na mambo ya ajabu ajabu, ila ushawishi wa mzee wake ndio uliomtoa Marekani kumleta Kongo, na yeye akaja ameshawishi jamaa zake wakaingia Kongo. Tamaa ya mali labda ndio ikawa rahisi na wao wazungu wawili pia kushawishika, au Marekani wawili kushawishika kuja. So wakafika wakajikusanya, wakakusanya na vijana watatu wanne ambao waliwashawishi pale, then wakawa wameingia katika ikulu ya Kongo kwa lengo la kwenda kufanya mapinduzi. So walifanikiwa kuingia hadi ikulu na harakati zao wakawa wamezifanya, ila tu hazikufanikiwa kwa sababu ulinzi uliwahi kuwakamata mapema, na baba yake na huyu kijana akawa ameuawa katika harakati hizo. Baada ya mzee kuwa ameuawa, so kijana na wale wazungu wawili na wengine kati yao ambao walikuwa wanahusika katika hilo tukio la uvamizi la kufanya mapinduzi wakawa wamewekwa nini chini ya ulinzi. Wakaanza kufuatilia utaratibu, wakapelekwa mahakamani, kesi zikasomwa na nini, hadi mwishoni ikafikia ikatokea hukumu kwamba na wenyewe wanatakiwa wafanyeje, wauawe. Ambapo na wao walikuwa miongoni mwa watu walikuwa wanatakiwa kuuawa katika hiyo hukumu kama sikosei. So kilichotokea ni kwamba serikali ya Marekani baada ya kusikia kwamba kuna Wamarekani wawili, in short watatu na huyo mtoto kwa sababu ni Marekani, wakiwemo katika hizo hukumu, wameipa Kongo, wametoa ombi lao kwa Kongo kusitisha hukumu ya mauaji kwa hao. So sasa hivi serikali ya Marekani ndio ambayo inafanyia uchunguzi wa hilo tukio, na sijui sasa kama maamuzi yatatolewa Kongo penyewe au yatapelekwa Marekani. Haya ndio matukio mawili ambayo nimeona niyaweke sawa kutokana na watu wanavyojaribu kuyachanganya wakihusisha labda huyu kijana naye kauawa na kwenye hilo tukio lililotokea, au kijana hajauawa bado, ila serikali ya Marekani ndio imesitisha ombi lao, imesitisha hukumu hiyo ya mauaji mpaka pale wao watakapopata maamuzi. Kwenye hili tunajifunza vitu vichache sana. Ndio wazazi wetu ndio watu pekee wanaopaswa kutupa mwongozo katika hii dunia. Ila unapofikia hatua umekuwa mtu mzima, sio kila jambo au kila wazo au kila ushauri ni wa wewe kufuata, haijalishi unatoka kwa nani. Ipe muda akili yako kuassess yale mawazo na uone je, yanafaa kwa wewe kuyafuata au la. Kwa sababu kijana alikuwa na maisha yake mazuri sana Marekani, alikuwa yuko safi kabisa, ila ni ushawishi wa mzee wake leo umemuingiza kwenye trendi kubwa duniani. Tayari watu ambao naamini alikuwa akiheshimiana nao wanaanza kumchukulia kwa picha tofauti. Umeona? Tuna uwezo wa kusema kwamba ndio vijana wengi kwa sasa tuna ile chachu ya uamsho. Ila uamsho wa kweli haufanyiki kwa wewe kumgeuka mzazi wako, nikiwa na maana ya serikali. Uamsho wa kweli hauendeshwi kwa wewe kwenda kinyume na zile mamlaka, bali uamsho wa kweli ni wewe kujaribu kutafuta nafasi ya kudhihirisha jambo jema ulilonalo katika ule utaratibu uliopo. Najua hii mifumo tulionayo si mizuri kwetu, si sahihi kwetu, ila unapokuwa umeikengeuka kuna sheria ambazo utakumbana nazo. So kwa yeyote kijana ambaye ana malengo ya kuiona Afrika iliyo bora, tujaribu kutafuta namna ambayo ni sahihi ambayo italeta mabadiliko. Najua mifumo haipo hapa kutunufaisha, ila tuangalie namna ambayo ni sahihi itakayotufanya tusije kuonekana na sisi ni waasi kwa jamii yetu. Tujaribu kutafuta namna ambayo itatunufaisha sisi, inufaishe na taifa letu. Na namna pekee.